Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwa hakika ni kweli kwamba sisi ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumefiwa, tumeondokewa na mtu muhimu kweli kweli. Ametajwa kwa mengi mazuri ya dunia, ya dini, lakini pia kahitimisha vizuri. Na sote huwa tunaomba husnul khatima, mwisho mwema. Kitendo cha kuwa shughuli yake ya mwisho ni kulitumikia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, maana yake kahitimisha vizuri. Na moja ya vitu alivyohitimisha vizuri ni ushahidi kwamba leo ukienda Ilemela unakuta OPD, jengo la wagonjwa wa nje lililokamilika. Ukenda Misungwi utakuta msingi wa OPD uliokamilika. Ukenda Sengerema utakuta jengo lililokuwa la shule limebadilishwa na limerekebishwa, sasa linakwenda kuwa hospitali. Ukenda Kwimba utakuta kiwanja cha heka 3 kimenunuliwa. Ukenda Magu kuna jitihada za kiwanja kimepatikana. Nimemwona Shekhe wa Ukerewe hapa, mwenyekiti. Ukenda Ukerewe tayari tuna kiwanja cha hospitali. Ni jitihada za mzee huyu na wenza wake. Maana yake hatukukosea kumpata mwenyekiti. Mswaleni Mtume. Kwa hiyo mzee wetu tuwe na furaha, amemaliza vizuri. Haya yote mnaona tunaendelea kuyafanya ni juhudi zake. Ndiyo maana kwa uzito wa msiba wake, Mheshimiwa Mufti nilipomjulisha taarifa zake alishtuka sana, na akanambia nieleze kila kinachotokea, na baadaye akanambia namleta mtu wa pili kutoka mimi, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA Taifa, Sheikh Hamisi Mataka. Leo kuna tukio Tanzania la Waislamu wote na wale Watanzania wote. Chuo Kikuu cha MUM leo kinaanza program ya kusherehekea miaka 20. Katika uzinduzi wa tukio hilo amealikwa Sheikh Mataka kuwa msemaji pale. Kwa uzito wa msiba huu ameacha shughuli ile kaja kutuunga mkono. Ndiyo maana nilimwelekeza katibu wa mkoa, sisi tuko safari, mimi, Al-Ustadh Taha, Ustadh Bakarani, Sheikh Rajab bin Khamis Rajab, Al-Ustadh Abu Isa, Ustadh Butije, tulikuwa safari hizo. Lakini tulielekeza kamati nzima, makatibu kina mzee Mchora hawa hawajalala, kina Sheikh Uledi, kina Sheikh Mchondo, kina Sheikh Abdul Warithi. Tumeelekeza mashekhe wa wilaya zote, baraza la mashekhe na Sheikh Fadhil na wengine, siwezi kuwataja wote. Ni kamati kuhakikisha msiba huu unakwenda kwa heshima yake. Kwa hiyo sisi hatuna la kusema leo, tumefarijika na mtusamee. Tungetamani waseme watu wengi. Mzee Moshi alikuwa pia ni mjumbe wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, akishirikiana na maaskofu, mapadri. Askofu Hesabu, njoo hapa. Njoo mzee Hesabu. Alikuwa mtu wa watu, Wakristo, Waislamu, mwingiliano mzuri kabisa. Hem, salimia na wewe. Pole sana. Salimia kidogo.
Jamani, niwape poleni sana.
Kwa msiba mkuu uliotokea. Nilishtushwa sana ya jana, mzee wetu Moshi Abdalla hayupo tena nasi. Mzee huyu tumefahamiana tuseme tukiwa ubalozi moja sana. Muona asipoona lazima atauliza ulikuwa sana. Nilimwona mtu mmoja mwenye busara, mtu ukishauri uongea kwa busara na mpaka utakubali. Mimi nilipomwona nilishaka kumpenda kama ndugu yangu. Mimi ni Mkristo, yeye Muislamu, lakini tuliishi hatujawahi tofauti. Na pia labda niseme ingawa sijaanza kwa itifaki ya kutambua, lakini nafikiri itifaki imezingatiwa. Kila mtu aliyesimama ametaja viongozi. Niseme jina langu naitwa Paulo Isabu. Nimefanya kazi katika kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza, na tulibuni tukiwa pamoja na shehe wetu mkuu akiwa mwenyekiti mwenza pamoja na mwenyekiti Charles Sekelwa akiunganishwa upande wa Wakristo, maaskofu 10, mashehe 10, tukiwa na kina Twaha hapa, wachache labda naweza kuwakumbuka. Nasema kwa kweli hata baada mimi kuacha nimestaafu, akawa rafiki mzee Moshi akaniambia mimi sasa na mimi nimepata nafasi ninawakilisha amani. Na kwa kweli kila mara tukisimama pamoja naye ilikuwa tunasikia faraja. Ndugu zangu, niwape pole sana mashehe, shehe mkuu wetu wa mkoa umepoteza kusema kweli. Tunaweza kusema mengi kama waliosema wenzangu, tunaweza kukosea. Ukweli huyu mzee amekubalika. Nilipoingia mimi ilikuwa sipo tangu asubuhi, tulikuwa na vikao vya wachungaji wa madhehebu yote hapa. Lakini sasa nilitoka kule nikapiga simu nikauliza, je, wameenda kuzika au bado? Akasema basi sikupitia hata nyumbani, mizigo yangu imepelekwa na mtu mwingine. Nikapitiliza. Bahati nzuri nikakutana na watu ndugu zake na huyu mzee, akasema mke mdogo ambaye yuko hapa Mwanza nani Kanyerere ndio wamekuja wazazi wake. Tumekuja nao, walikuwa anasema sijui ni msiba huko wapi, naambia mmepata bahati, mimi ndio njia, twendeni na mimi naenda kule. Ndugu zangu, niseme pamoja na wenzetu wa Kristo na hata wasio wa Kristo, sio Waislamu, mzee huyu alitufaa, lakini pia amemfaa Mungu zaidi kwa kadiri tuliosikia sifa zake na familia yake. Na mimi niseme jamani, tuige yale mema, tuyaige. Mema huwa hayafi, mtu anaweza kufa, lakini wema utabaki. Na tuutunze na tuige iwe sahihi kwetu. Mungu awabariki na awape pole, awape faraja, niseme awape amani. Ametuumba hivyo, tunazaliwa. Jana jioni nikasema neno hili, kumbe aliyezaliwa na mwanamke iko siku. Tutembee na hilo kwamba hutadumu, uwe mwema uwe mbovu, Mungu ni wa neema, anatuita wote tutaondoka. Lakini pia tufahamu huko tuendako, wema huwa unawafuata na waovu nao huwa mabaya yanawafuata. Kwa hiyo yote mawili tusije tukapenda upande moja, lakini tujitunze na tufuate yaliyo mema. Barikini sana. Asante sana Shehe. Nashukuru.
Asante sana mchungaji, askofu. Pia hizi ni salamu kwa Watanzania. Kuna mtu anaweza akasema, shehe tena na wachungaji, mimi si ndio shehe wenu wa mkoa? Yaani nitakuwa sijui. Soma Qur'ani, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum Wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mungu hajawakatazeni kuishi kwa wema na watu wasiokuwa Waislamu. Sisi ni Watanzania na Tanzania imelelewa hivi, ndio imefika hapa ilipo. Mahusiano mema kabisa. La pili, mtu anaweza akachukia hapa wanao maneno mengi, sasa akishakufa mwenzao twende tukazike bwana. Kama unasema hivyo wewe umekosea sana na ufanye istighfari. Al-Imamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bidh amepata kusema, anasema miti yote ni miti, lakini sio kila mti ni kama mti. Mawe yote ni mawe, sio kila jiwe ni kama jiwe. Na watu wote ni watu, sio kila mtu ni kama mtu. Karatasi zote ni karatasi, lakini sio kila karatasi ni kama karatasi. Haya ni maneno ya Al-Imamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bidh. Watu wote ni watu. Utajifananisha na Nabii Muhammad? Karatasi zote ni karatasi. Ikishakuwa imeandikwa Qur'ani, hiyo ni karatasi. Mawe yote ni mawe, ikishakuwa ni Al-Kaaba. Kwa hiyo kwenye Al-Kaaba ni hajar tu, lakini utajifananisha nalo, utajifananisha na jiwe lako la Kayenze. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo unachukia hapo, wote tunacheleweshwa. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala. Hata mitume wana daraja. Kwa hatuzikani tu. Kama umeona mufti wa Tanzania anamtoa mtu wake wa pili, nenda kaniwakilishe. Unadhani msiba huo mdogo? Alafu tuje hapa mbio tu. Kwa nini imesoma Qur'ani msahafu mzima? Kwa nini? Kautumikia. Na wewe kama unataka ufanyiwe haya, sogea kwenye dini. Nimeona nijibu maswali inawezekana yako vichwani. Ni ajibu kabisa. Mtu anasema tunawekwa tu hapa. Yaani akishakufaga wenyewe hao jamaa ndio hutuba mawaidha na nini. Shekhe wa mkoa wa Geita amekwambia anauguliwa, kaacha, yuko hapa na hajala. Na uso mwezi wa Ramadhani. Shinyanga huyu bwana, nyumba ya pili kuna msiba. Pe Shinyanga, kina mzee Alei hapo, kaka Bashiri. Nyumba ya pili kuna msiba, wameomba radhi, umekuja Mwanza. Nimeshawaambia ile mtokea mwenyekiti, mwaliko mzito wa kitaifa kauacha. Shekhe wangu wa wilaya ya Kigoma mjini alikuwa sehemu inaitwa Ilagala. Ameniambia kwa mara ya kwanza anapanda pikipiki. Yaani taarifa kapata jioni, kumbe alichelewa kupata. Kapata jioni, kapanda pikipiki kutoka Ilagala zaidi ya kilomita 70 ili awahi basi la saa 2 kuja kumzika mzee Moshi. Wazee kama hawa kina mzee Kamera ni watu wazima wazee, lakini wameacha shughuli zote. Kina mzee Hija Faizi Kilolo wako hapa. Kina mzee Arafati wako hapa. Sasa najibu maswali yaweko vichwani. Usije ukasema nao kwa kuzidisha. Hatuwezi kumzika mzee Moshi kama tunavyoweza kumzika mtu mwingine. Tulieni. Mwenyewe bwana mkubwa Nabii Muhammad alifariki siku gani? Semeni kwa nguvu, siku gani? Akazikwa Jumatano. Kwa nini? Wanatakiwa ingie watoto wamswalie, watu wazima wamswalie, wanane wamswalie. Kaondoka mtu. Kwa nini sisi tumetimka kwenda Mamburui? Tunaenda kumzika mtu. Anaondoka mtu mmoja, dunia inatikisika. Kuna mtu yeye mwenyewe ni taasisi. Huyu mzee Moshi ni taasisi. Amemwambia mtoto wake hapa. Kawaambia hapa. Mzee Moshi huyu ana fikra za kuwa na viwanda vya umeme. Unaweza kukuta mashine ziko njiani zinakuja. Huyo babu anaitwa Sheikh Mohamed alishaambiwa atafute milioni 500 ili watengeneze kitu cha kufua umeme, sijui wapi, pori la wapi. Maki ana mipango shekhe, huwezi kuamini. Ndio mtu tumemzika hapa. Sisi BAKWATA pale tumepotezewa, tumepoteza. Tumepoteza. Ni grisi grisi kweli. Nyote mnanijua mimi. Lakini mzee amenifinyanga. Mimi narupuka, subiri subiri subiri. Hem, rudi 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 rudi. Narudi. Grisi. Ndio maana sikujali maumivu yangu. Naona kila mzee Malomo wameacha shughuli zote hao, wamekuja hapa. Huyu Saidi wa Ukerewe huwa haji kwenye shughuli yoyote, lakini nimeshangaa leo namuona yuko hapa.
Nasema haya sitaki kuwafurahisha, kuwachekesha, nataka kuwaonyesheni uzito wa yule ambaye tunayekuja kumshindikiza. Sasa nimeambiwa hapa siku ya Jumatano baada ya dhuhuri, kesho kutwa. Itakuwa kesho kutwa ndio tutasoma dua. Kabla sijamleta mwenyekiti, niwapeni hiyo taarifa. Siku ya Jumatano baada ya dhuhuri, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu. Mwenyekiti, sisi hapa tuna umoja wa maimamu ndani ya BAKWATA. Na inakuwa rahisi mkiwa na jambo dakika 2 tutapata maimamu 300. Tuna umoja wa mashehe wa kata na tumeingia nao mkataba, tuna mambo kama 10 hivi. Shehe wa kata ambaye hakuyatekeleza atupishe. Una saini na mimi na saini kama shehe wa mkoa. Kama rais anavyofanya kwenye mambo ya lishe, mambo ya nini, na mimi nimefanya hivyo. Nikampango kangu nimeanzisha mwenyewe. Sasa ndio nachomekea hapa, kakija huko sikakatae. Shehe wa mtaa ambaye hataki kufuata tunayoyataka, sisi tunataka maendeleo. Habari ya kuzozana, kutukanana, nani anajua sarafu maani, huo muda umepita. Hakuna mwenye shida ya nahau hapa. Waislamu wanataka maendeleo. Mambo kugombana, madhehebu gani sawa, hayo yashapita. Alafu huwezi kumaliza wewe shekhe. Makhtilafu yapo tu. Sasa tunakaa na shehe wa kata, njoo hapa. Eba tumekuteua, tuna ahlul khair, uko tayari? Niko tayari. Bidhaa ya Ijumaa, uko tayari? Niko tayari. Badri Day, uko tayari? Niko tayari. Huwezi acha nafasi. Wako watu, hiyo ni dhulma, utakuwa unafanya dhulma. Wako watu wanaweza kufanyia Uislamu. Tumetengeneza juu kita imara, mwisho mwenyekiti. Tumetengeneza juu vikiba imara. Tumefanya try kidogo. Tumemtoa katibu wa vijana wa mkoa. Katibu wa mkoa wa vijana anatakiwa awe mtu mahiri. Alafu nikatangaza nikasema mwenye kutaka hii nafasi, la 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 la. Hivi nina barua 70. BAKWATA ilivyo tamu. Sasa hivi BAKWATA tamu shekhe. Kwa hiyo mwisho mwenyekiti wakipiga piga simu huko, bwana huyu anatupeleka hii katiba gani? Wewe waambie tutulieni. Huyo sisi tumempa mamlaka na kweli mmenipa nafasi. Na nyote ni mashahidi, tulipofika Mwanza hatukuwepo. Sisi na kina mzee Moshi tumefanya mambo. Lazima useme wakati mwingine, ukiacha kujisemea mwenyewe hakuna anayekusemea, watu wana roho mbaya. Alitupa kisa Mheshimiwa Mufti, anasema yuko mzee mmoja ni shekhe mkubwa, alienda kumtembelea shekhe mwenzie. Sasa alipofika kumtembelea yule shekhe, amekula amemaliza, baada ya magharibi isha, sasa amshindikize akalale, akatolewa kijana ampeleke shekhe. Wakati wanaenda yule kijana, yule shekhe ndo anamuuliza, wewe kijana unanijua mimi? Sasa mimi sikujui, nimeambiwa na shekhe nikupeleke ukalale. Sasa mimi gogo. Sasa na mimi gogo. Sasa wakaenda asubuhi sasa kwenye chai wamekutana na shekhe pale. Eh bana, vipi mlifika salama salama? Lakini wakati tunaenda mzee alinitisha sana. Kutisha nini? Akamwambia mimi yeye gogo. Sasa shekhe bwana, vipi bwana, mbona mtisha mwanangu? Sasa ndio, bila kumueleza afahamu, hakuna anaweza kunielezea. Sasa yako mambo tumeyafanya hapa Mwanza na mzee Moshi ni mambo ya kutukuka. Leo tunajenga gorofa 3 Kishiri hapo, nendeni mkaangalie. Chini ya mzee Mkiza na Shendaki huyu. Kina Juma Yusufu hawa, kina Mikidadi Chanila au kina mzee Moshi, tumefanya mambo makubwa na ndio tunakaribisha. Sisi safari hii fomu zitakuwa barabarani. Kitangaza tukipenga, wewe njoo tuingie tuijenge Mwanza. Soleni Mtume. Sasa haya ni mambo ameyafanya mzee huyu, na tumepanua baraza mheshimiwa mwenyekiti. Tuna umoja wa wazee ambao hata likitokea jambo wanatokea wazee kama 300 hivi. Afu wanalisemea baraza na wanasemea Uislamu, wanaisemea nchi. Yaani BAKWATA hapa iko imara kweli kweli. Kwenye harakati tumo, ukileta habari ya maulidi kupiga mche, sasa oh, BAKWATA kazi ya kula wali, ndio wali tunakula, afu na maendeleo tunafanya. Ule mchele tunaupiga, lakini pia na maendeleo tunafanya. Tumebadilisha hali sasa hivi shekhe wa mkoa ana gari, katibu wa mkoa ana gari. Kadhi hivi anatafutiwa gari, Shabi Salmasi yule pale atakuwa anapita kwenye gari na kama bendera ipo ya kadhi mtamwekea jua kita gari. Sio eti shehe mpaka wewe nimevaa viraka sasa huyu ndio shehe bwana. La, wallahi shehe wetu mcha Mungu bwana.
Allah, Mungu amlinde huyu shekhe. Huo ni uchafu. Mimi sasa nimetoka tu safari kama nimekuja hivi, lakini nimepiga kanzu ya sawa sawa. Lazima Uislamu uonekane kwenye sura yake. Mzee Moshi ametufikisha hapo, ametufikisha hapo. Tumwombee Mungu, Mwenyezi Mungu amrahamu. Taifa hawa wasingeshtuka kuja kama ingekuwa Mwanza ni hovyo hovyo. Sisi mheshimiwa mwenyekiti tunafanya vikao mpaka na yule yani kiongozi wa msikiti. Katiba tunaijua, wajumbe wa mkutano mkuu ni 50 na ngapi kwa Mwanza, sio na ngapi. Lakini tumesema hapana, tukikutana sisi watu hawafikishi taarifa hadi msikitini, njooni msikie hela zenu. Badri Day tumekusanya milioni 40, tumewaita wote njooni, tunazifanyaje hizi? Wenyewe ndio wamesema shekhe, hizo 10 peleka pale, ngapi? Mimi kama mfalme hivi nimekaa tu. Watu hizo pale, shekhe hizo pale. Watu wanabishana kwanza, wanagombania kale kasungura. Unaona raha kabisa, una Uislamu umeimarika. Kumbe hata siku tukiwa na bilioni 1 tutakaa kama bunge shekhe. Msalini Mtume. Hivi hamuoni raha? Ukiwa mtu wa Mwanza mwenye uzalendo wa Mwanza, unaipenda Mwanza, lazima ufurahi. Mimi na huyu mwenyekiti bwana Abul huwa ananipigia simu saa 8 za usiku wakati mwingine. Sheikh Kabeke, mimi niko na wewe. Wewe ni mtu wa sawa, fanya, usiogope, rudi, usirudi nyuma. Na mimi nakwambia niko pamoja na haya maneno yako. Mungu akulipe kheri. Tuna wazee kina mzee Rashid hapa. Hakubali maneno. Hakubali maneno mzee Rashid. Ukimpelekea maneno anasikiliza. Sasa Kabeke niachieni huyo. Najua namna ya kumuita. Mzee Rashid anasema mimi ninachotaka maendeleo. Huyu mzee Rashid anajenga ule msikiti wa Aqsa pale, vidole vimevimba. Anapasua mawe kwa mkono wake. Alafu mtu leo anakuja ndo anatuambia unajua yule shekhe, unajua hata akisujudu hivi kiuno kinakwenda hivi. Shekhe tubadilishie. Naambia wewe acha kwenda hivi. Kiwe kinakatika, atabaki hapo hapo. Hatoki huyo. Sallallahu ala Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu, shehe wa mkoa wa Geita, si tumefiwa msiba mkubwa kweli kweli. Yaani pale BAKWATA mkoa ni huzuni, watu wote wamechanganyikiwa. Mzee Moshi alijitoa kwenye ule utu uzima wake akajirudisha chini. Yaani unaweza kumfika wakati wowote. Kusema kweli ni msiba mkubwa. Toka jana huyu mwasibu wangu wa Jalala yule Juma Madi na wengine wote wako hapa. Tuna taasisi inaitwa UWAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa. Wamesimama wote. Na waombeni jamani nyote siku hiyo tuje. Pamoja na yote haya tukasema msiba huu tunaiomba familia ituridhie. Sisi kama baraza tuusimamie. Tunapofanya hivyo watu wengine umekuja una rambirambi usiache kuileta, kwa sababu hata kama sisi tutafanya kitu lazima tuache hii familia vizuri. Na hayo ni mafuta. Isna'u ali Jafar, watengenezeni watu wa Jafar chakula, wana jambo linawashughulisha leo. Kwa hiyo naombeni baada ya hutuba mgeni wetu, kila mmoja atie nia. Chukua 5,000 yako, chukua 10,000, shika mkononi, tia nia, Mungu thawabu hizi muendee marehemu na iwe mchango wetu kwenye familia.